Mimi sina ajenda nyingine kwa Wakenya. Mimi nataka maisha ya Wakenya ibadilike, wawe na pesa mfukoni, wawe na uwezo wa kuweka chakula kwa meza kwa nyumba zao, wawe na uwezo wa kununulia mke wake nguo kama zawadi. Nikiwauliza hapa, ni wanaume wangapi mwaka huu ambao wamenunulia mke wake nguo? Nyinyi ndio mnanunua? Wanaume mnasikia? Ni lazima tujiulize, ni lazima tujiulize, hawa mama warembo ambao wako hapa, ni lini walienda kwa saluni kunyorosha nywele? Wamemaliza mawiki ngapi? Mimi nauliza haya maswali kwa sababu hayo ndio sasa yanatushika. Hapo ndio kuna uchungu. Dignity ya Wakenya inaumia, heshima ya Mkenya inaumia kwa sababu ya hali ngumu ya uchumi. Kwa hivyo wale viongozi ambao tunataka tutafute, ni lazima tutafute viongozi ambao watalenga pale, wahakikishe kwamba tunaimarisha uchumi wetu, ajira zipatikane, heshima ya nyumba zetu zirudi. Hatutaki mama akienda kufanya biashara ana wasiwasi kwamba labda mtoto wake atakuwa kidnapped. Mambo kama hayo hatuyataki. Kwa hivyo tukikaribia election, ni lazima tupindue, tuambie watu there is hope. There is hope. And the hope is in ANC. The hope is in ANC. Tujikaze, tubadilishe. There is no shortcut.